Kristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, mnamwamini? Mnaamini ya kuwa Yesu Kristo amekufa na kufufuka kwa ajili yenu? Basi naomba seme ndio, tunaamini.
Ndiyo, tunaamini.
Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndio, seme ndio, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Mjibu kwa kukiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Shalom, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kikristo, afike katika uzima wa milele. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinue uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Amen.
Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Yesu Kristo hutukubali.
Yeah. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations.
Kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu.
Congratulations, you're in the glory of God.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song.
Summer, winter, autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, maker of them all, Jesus. Da-da. Summer, winter, autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, rainbows, sunshine, The trees, you made them. Jesus, the maker of them all. Everywhere I go, I see you right there in the beauty.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tunapenda tumshukuru Mungu, tumpongeze Shalom. Hongera sana. Hongera kwa maana ya kuwa msharika kamili. Sasa hivi unamwona mama mdogo huyo hapa ni katibu wa jumuiya, si ndio? Kwa hiyo ukichaguliwa sasa hivi unapiga kazi, si ndio? Umeshavuka sasa kwenye utoto, umekuwa msharika. Tutakwambia uwe mzee wa kanisa, uwe mtumishi yeyote, sasa hivi unaruhusiwa. Ila cha msingi sasa ni kuendelea kuyaishi maisha yale uliyofundishwa na mwalimu, si ndio? Umemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Naomba katibu, kwa sababu tunakumisi kwenye hii ziara, unisaidie kumkabidhi hii zawadi. Yaani tunakumisi kipande hichi kwa sababu uko na shughuli nyumbani, tusaidie kumkabidhi kwa niaba ya Efeso.
Baba, no one, no one be like you. Popsy, no one, no one be like you. Ancient of days, oh, no one be like you. Darling Jesus, no one be like you. Baba, no one, no one be like you. Popsy, no one, no one be.
Nimekuja hapa kuangalia usalama na ulinzi.
Usalama upo?
Usalama upo?
My testimony now my message, oh. Testimony now my message, oh.
Oh yeah, listen. My brother make you come and see. My sister make you come and hear. I cannot keep it to myself. Oh. Only God fit do this kind of thing. He turned my money into dancing. I see blessing.
Tunakualika mahali hapa uwe pamoja nasi wakati tunapoenda kuanza shughuli ya mtoto wetu, ukavitakase vyakula, vinywaji, zawadi na kila kitakachoendelea mahali hapa. Wewe Mungu ukatawale na kutamalaki. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, tunamkabidhi na mtoto wetu mikononi mwako siku ya leo. Endelea kumlinda na kumtunza na wazazi wake na wageni wote waalikwa Bwana. Na kila ambacho Mungu mtakatifu tutafanya hapa kikakurudishia utukufu wewe kwa utukufu wa jina lako. Pia tukiomba hali ya hewa nzuri ili Mungu tuweze kufanikisha shughuli yetu na kumaliza salama. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Babu na bibi kutoka Tanga. Babu na bibi, asante sana. Huyu ni babu na bibi kutoka Tanga, wako ndani ya nyumba, tunashukuru sana. Shadraki, simama, punga mkono. Asante sana. Kwa sababu mtoto wetu Shalomu ni mtoto wa wote. Sisi tunaishi ile kizamani ile kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Unaweza ukamuonya kama anafanya vibaya, ukamtamkia baraka, ukafanya hivyo. Kwa hiyo ninaomba kabla mimi sijasema na mke wangu hajasema lolote, nitaomba majirani zangu watoe neno la baraka kwa mtoto. Kila mmoja najua hapa amemlea mtoto Shalomu, amekuwa wa nyumba zote zanaingia tu. Sisi mara nyingi tunakuwa tupo hapa, kwa hiyo wanamwangalia kwa karibu. Kwa hiyo ninatamani wawe na neno la baraka siku hii ya leo ambayo Amepata sakramenti ya kipaimara kwa mujibu wa imani ya Kristo, kwamba ameingia kwenye hatua ya kiimani ya tuzima, kujisimamia, kujitetea, kujiongoza, lakini imani ikimsaidia. Kwa hiyo najua walioko hapa wanaweza kuwa na neno la kumtamkia.
Shalom, yale uliofundishwa kanisani usiyaache, uyazingatie. Mpende Mungu, wapende wazazi, wapende majirani, wote kwa pamoja.
Sasa ninachoweza kusema kwako mwanangu Shalom, heshimu maandiko yote uliyofundishwa, amri zote 10 najua mmefundishwa, najua utaenda hivyo, na wazazi wako pia wana malezi, wamekulea katika malezi ya dini. Usimwache sana Mungu, mpende sana Mungu katika maisha yako yote. Jambo lingine ninalotaka kukuasi mwanangu, epukana na marafiki wabaya.
Jambo ambalo ninataka kukuambia mwanangu, hakuna kitu kizuri katika ulimwengu huu zaidi ya kumpenda Mungu. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu huwezi lolote.
Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed up my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru sijui.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nimepanga hata mke wangu nadhani hapa atashtuka kidogo, kwa sababu nimeamua kumpatia mfugo ambao itakuwa ni mbuzi. Mbuzi hiyo mbuzi ambayo ninaitoa, asije akafikiria mke wangu inatoka kwenye zizi letu, maanake tuna zizi la mifugo. Yuko nje, Ila katika kuja kwake ilikuwa kidogo kukuwa na shida usafiri, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wanatoka Tanga kuja huku. Kwa maana hiyo, huyo mbuzi tutamhifadhi kwenye zizi letu. Punde Sharo atakapofika Korogwe tamkabidhi mbuzi wake. Akipenda endelee kubaki kwenye zizi letu, aongeze watoto yeye mwenyewe, lakini mimi zawadi yangu ni hiyo.